Dunia na taifa kwa ujumla, katika zoezi zima la damu salama hatujapata mbadala wa damu salama zaidi ya kuchangia damu kutoka kwa wachangiaji damu wanaojitolea au binadamu wenzetu. Tunachangia damu kwa sababu ya makundi manne ya muhimu sana yenye uhitaji wa damu. Kundi la kwanza ni wamama wajawazito pindi wanapopata matatizo wakati wa kujifungua. Kundi la pili ni kundi la wagonjwa tunaita wagonjwa wenye ugonjwa wa selimundu au sikoseli. Kundi la tatu ni watoto walio chini ya miaka 5. Hawa nao huwa wanapata shida mara kwa mara, hatimaye hupungukiwa damu na kuhitaji kuongezewa damu. Lakini pia kuna kundi la wale wanaopata ajali. Mtu anapata ajali, baadaye anakuja anamwaga damu nyingi, anahitaji kuongezewa damu. Kwa hiyo hao nao ni wahitaji wa damu. Na kundi lingine ni la wale wagonjwa wa magonjwa ya saratani. Nafikiri nikisema saratani tunaelewa kidogo. Saratani nao wao huwa wanaishiwa damu mara kwa mara. Bila kusahau wale wanaofanyiwa upasuaji wa aina mbalimbali, wengine hufikia hatua ya kupoteza damu na kuhitaji kuongezewa damu. Kwa kutokana na makundi hayo tulionayo, kunakuwa na uhitaji mkubwa sana wa swala zima la damu katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya.
Changia damu, tutakuwa tumewatambua kwamba wamechangia damu. Tutawapa kadi, tutawapa kadi ya wanachama. Hizo kadi tutaomba mzitunze, kwa sababu utakuwa umeshatambulika kwamba wewe ni mwanachama wa uchangiaji wa damu. Lakini siku moja itakusaidia hiyo kadi. Ukipata mgonjwa, ukafika hospitalini, hiyo kadi itakusaidia. Lakini kwa wale ambao watachangia damu leo, kwa wanaume nyie, hautapata nafasi tena ya kuchangia damu mpaka ipite miezi mingapi? Miezi 3. Na kwa wakina mama huko mkienda kutoa elimu zako, mpe hii elimu ya damu salama. Sisi tunaelewana eh? Kuna shida yoyote kuchangia damu? Hakuna shida yoyote ile. Ukichangia damu unabaki kuwa salama, na ile damu itakwenda kupimwa. Ili mfikie mgonjwa damu hiyo ni lazima ipimwe. Tutakwenda kupima magonjwa manne. Tutapima kaswende, virusi vya ukimwi na homa za maini. Ziko za aina mbili, homa ya ini B na homa ya ini C. Lakini pia tutapima makundi ya damu. Tutapima nini? Makundi ya damu. Kuna watu wanatembea hata makundi yao ya damu hawayajui. Ni fursa mojawapo ya kujua kundi lako la damu, lakini pia utajua afya yako. Afya yako hautaijua leo, lakini mshauri na saa anapashwa kurudi hapa kurudisha majibu ya mchangiaji wa damu baada ya mwezi mmoja. Hivyo tutafanya utaratibu, Mungu akipenda, mshauri na saa atarudi hapa, atarudisha majibu ya mchangiaji wa damu. Lakini kikubwa, damu haiuzwi, damu ni bure. Unachangia damu bure na mgonjwa anakwenda kuipata damu bure. Ukiona umeenda hospitalini kuna mgonjwa, kuna hali ya kuzungushwa zungushwa, kwenye ile kadi kuna namba za simu, toa taarifa. Kama kuna mganga mkuu wa hospitali yuko karibu, toa taarifa. Damu ni nini? Damu ni bure, haiuzwi. Tunaelewana eh? Asanteni kwa kunisikiliza, karibuni kwa maswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wageni wetu karibuni sana katika chuo hiki cha kidini, ambapo kama mtangulizi wangu alivyoeleza kwamba tuna zoezi la kuchangia damu. Kwa upande wetu, kama ambavyo shekhe aliyetangulia kusema kwamba tupo katika mwaka mpya wa Kiislamu, na ambapo ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu kuna matukio mengi ambayo yaliyotokea. Moja ya matukio ni lile tukio ambalo lililogusa ubinadamu, lililogusa maisha ya kila mwanadamu bila kujali dini yake, bila kujali itikadi yake, bila kujali rangi yake, bila kujali anatoka wapi, utaifa wake. Ni tukio la kuuawa mjukuu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwaka wa 61 Hijiria katika ardhi ya Karbala nchini Iraq, na ambalo sababu kubwa ilikuwa Ni kutaka binadamu waishi katika hali ya ubinadamu. Baada ya kutokea moja ya watawala ambao waliokuwa wanaendesha dhulma, ukandamizaji katika mgongo wa ardhi, lakini yeye akaamua kujitoa kwa ajili ya watu wengi na kuweza kumwaga damu yake kwa ajili ya ubinadamu uweze kubakia. Na sisi tukio ambalo lililotukusanya hapa ni kuweza kutoa damu zetu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wengine. Ni suala la kiubinadamu, ni suala ambalo halihusiani na dini, ni suala ambalo halihusiani na kabila, ni suala ambalo halihusiani na utaifa, lakini ni suala ambalo linalohusiana na ubinadamu wa mtu, kwamba ni namna gani unaguswa na maisha ya mwenzako. Tukifahamu kwamba kuishi katika hii dunia ni haki ya kila mmoja. Kila mmoja anayo haki ya kuishi, lakini pia mimi nina mchango katika maisha yako kama ambavyo wewe una mchango katika maisha yangu. Katika haya maisha tunategemeana. Hatuwezi kujua kwamba ni nani ambaye anaweza akaniokoa mimi pale ambapo nitakapokuwa na uhitaji, lakini pia huwezi jua ni nani ambaye atakayekuokoa wewe pale ambapo utakapokuwa na uhitaji. Kwa hivyo zoezi hili ni zoezi tunaliita ni zoezi la kiubinadamu, lakini pia ni katika zoezi la kumwenzi mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ambaye ni al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Kama ambavyo walivyoeleza umuhimu wa kuchangia damu, sisi pia tunaona umuhimu huo, na ndio maana tukachukua jukumu la kuweza kuwaomba. Sio nyinyi mmetuomba, lakini sisi tumewaomba kwamba mje kwa lengo la kuja kuchangia damu sisi. Kwa hivyo tunawakaribisheni sana, lakini pia tunawashukuru sana kwa elimu ambayo mlioitoa. Wengi walikuwa hawajui na wengi walikuwa ni waoga, lakini natumai kwamba kwa elimu ambayo mlioitoa mmejaribu au mmeondoa uoga ambao waliokuwa nao baadhi ya watu, hususan miongoni mwa maswali ambayo yaliyokuwepo ni tutatoaje damu wakati mimi sijui hata nina damu wingi gani. Kwa hivyo nadhani dokta pia ameeleza kwamba lazima upimwe wingi wa damu, unaruhusu kutolewa ama hauruhusu kutolewa. Kwa hiyo tuko pamoja katika hili la kuokoa maisha ya wengine tunaowajua ambao pia hatuwajui, maadamu tu kwamba ni binadamu wenzetu. Sisi tunayo haki na tunayo dhima kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni lazima tuweze kuokoa maisha ya binadamu bila kujali dini yake, bila kujali rangi yake, bila kujali utaifa wake, lakini bila kujali kabila lake ni kabila gani. Nawashukuru sana na niweze kutoa nafasi pia kwa wengine kama watakuwa na maelezo ya ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.